Poleni, tumechelewa, lakini tulisema kwa vyovyote, juu na chini, lazima tusimame hapa Kirigiti siku ya leo. Niguo, tuwe hamwe, tuko pamoja. Mimi nawashukuru sana kwa sababu mimi na rafiki yangu rais wa Kenya tulikuja hapa kwenu mkatupatia nafasi ya uongozi, na tulikubaliana ya kwamba serikali tutaunda ni ya kuga na gwika neguo, na kwa sababu hiyo hapa county number 1, kaunti ya Kiambu, tunajenga tayari tumekamilisha karibu kilomita 500 mpya ya lami hapa Kiambu County. Sawa. Jambo la pili, tuliwaambia vijana wa Kiambu ya kwamba lazima tuwajengee shule ama college ya teknolojia kama ile ya Kiambu Institute, lakini tumejenga zingine colleges 7 hapa Kiambu. Hii Kiambu Institute tumeweka pesa shilingi milioni 700 ili Kiambu Institute iweze kupanda katika ngazi, wanafunzi wengi waweze kupata elimu pale. Lakini colleges zingine tumejenga. Tumejenga hapa Githunguri, tumejenga Kikuyu, tumejenga Ruiru, tumejenga Limuru, tumejenga Lari, tumejenga Gatundu North na tumejenga Gatundu South kwa manufaa. Sawa sawa. So we have built another 7 colleges in Kiambu ili kuwapatia vijana wa hapa nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine. Hapa kaunti ya Kiambu tumeunganisha stima. Sasa imefika watu 420,000 ambao tumewaunganishia stima. Neguo, mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Si hiyo ni kazi ambayo tumefanya? Mimi nataka niwaambie hivi, mwaka ujao tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali ya Kenya. Mimi nataka nisikie nyinyi watu wa Kiambu, muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Na mimi nataka nikubaliane na nyinyi ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao, sawa sawa, vile mulisikia nikimwambia rafiki yangu rais, nilimwambia pale Mashujaa, nikamwambia ile serikali tutaunda mwaka ujao, ile kazi ambayo haikufanyika ndani ya Big Four tutaunganisha na bottom up, alafu tuunde serikali ya mwaka ujao. Tuko tayari?
Na mimi nataka mnisikize watu wa Kirigiti, kwa sababu tunaongea mambo ya maisha ya wananchi. Mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao kwa bottom up, priority yetu ya kwanza ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia ajira hawa vijana wetu hawa ambao hawana kazi. Tulipanga ndani ya Big Four, tutatimiza ndani ya bottom up. Tunaelewana? Jambo la pili, hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo wanaoitwa micro small medium enterprise ambao ni asilimia 80 ya wafanyabiashara wote, mwaka ujao tumesema tunawapatia hazina ya pesa maalum ili waweze kupata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wao hawana ma title deed, wengi hawana ma logbook, wengi hawana mahali ya kukopa pesa. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock anawapeleka CRB. Wengine wakikopa wanakopa kwa Fuliza. Fuliza wamehangaisha watu kwa CRB. Tunasema tutaweka hazina maalum ili biashara zote, tukianza na zile ndogo, tuanze kuziinua. Watu wa Kirigiti, tunaelewana? Jambo la tatu, tunasema tutaweka pesa kwa kilimo, tumwezeshe mkulima azalishe chakula zaidi na tumlipie pesa yake ya mazao yake pesa mzuri, kama ni kahawa, kama ni chai, kama ni maziwa, mkulima aweze kupata pesa ambayo inatoshana na ile jasho yake. Na vile vile tuondoe mabroka na tufukuze makatel, ili wale wananunua chakula, wale consumers, waweze kupata chakula kwa bei nafuu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Jameni, watu wa Kirigiti, mimi nawauliza, muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Munasema priority ya kwanza tuwapatie vijana wetu wapate ajira kwanza. Hawa vijana tuwatafutie kazi kwanza, na wafanyabiashara wale wadogo tuwasaidie kwanza, na wakulima tuwashughulikie. Hiyo ndio mpango ya bottom up. Ama mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Tuanze na huku chini, hawa kwa mahasla, hawa ambao hawana kazi na wale biashara yao ni kidogo, na wakulima wale wanahangaika, tuwasaidie kwanza. Mpango ni bottom up. Hebu nione wale wanasema ni bottom up, ni bottom up, ni bottom up, ni bottom up. Tumesema katika kuwasaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa Kirigiti lazima tujenge soko ambayo itasaidia hawa wafanyabiashara wasipigwe na jua na wasihangaishwe na mvua. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Kirigiti? Neguo, neguo kana tiguo? Tumekubaliana. Mimi nataka sasa niwaulize, niko na maswali. Sawa sawa, tumekubaliana. Wale mtu ya kitendawili ametusumbua sana na mambo ya rege. Amekuja kwa serikali yetu, akakuja akavunja chama ya Jubilee, akakuja akasambaratisha mambo ya Big Four, akatuletea mambo ya rege, naye Mungu akasimamisha rege. Si mnajua Mungu alisimamisha rege ama ni aje? Tuko pamoja?
Sasa mi nauliza nyinyi, mtu ya kitendawili anasema tubadilishe katiba kwanza, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi. Sisi tumemwambia hapana, angoje kwanza tubadilishe uchumi, ndio vijana hao wapate kazi. Sasa watu wa Kirigiti, munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione uchumi, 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 uchumi. Haya, na hiyo uchumi tukibadilisha, munataka tuanzie juu ama tuanzie chini? Hapa kwa bottom up. Kwanza hawa ambao hawana kazi tuwatafutie kazi, na wale wenye biashara yao ni kidogo tuwasaidie. Tujenge soko hapa Kirigiti kwanza, ndio wenye biashara hapa wasiumizwe na jua na mvua, na tusaidie wakulima. Tunakubaliana ni bottom up? Tumekubaliana ni bottom up. Swali ya tatu, mnajua ili tuweze kuunda serikali ya mwaka ujao inatubidi tuungane. Si lazima tuungane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si ni lazima tuungane? Tumekubaliana ya kwamba tutaungana mahasla wote kwa chama ya mahasla. Hii inaitwa Wera ni Wera, hii ya UDA. Tumekubaliana tutaungana. Hebu nione wala wanasema tuungane, jameni, tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tuseme Wera ni Wera. UDA! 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 Naona mumejipanga my friend. Ya mwisho. Ya mwisho. Haya. Haya. Ndugu zangu, ya mwisho. Si rafiki yangu Uhuru Kenyatta anatoka Kiambu? Rais wetu wa Kenya si anatoka hapa Kiambu? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta kura ya rais, mtu ya kitendawili alisimama na Uhuru? Ile mtu ya watermelon alisimama na Uhuru? Hawa wengine wa Cerelac hawa walisimama na Uhuru? Jameni, si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Si hata siku ile Maraga alileta kisirani, si tulisimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Sasa mimi nataka niwaulize, hizi wanatuambia ati sisi Uhuru Kenyatta tengeneza serikali 2013, tukajenga reli, tukaunganisha stima, tukafanya hii kazi yote, tukaunda serikali tena 2017. Ati sisi watu milioni 8, ati hakuna mtu anaweza kuwa rais mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni upuzi mkubwa sana? Sio ni matusi? Yaani niwaulize jameni, watu wa Kirigiti, ati sisi watu milioni 8, ati mmoja wetu hawezi kupatikana mpaka twende tukodeshe mtu ya kutoka NASA Na hata sio mtu ya maana, ati mtu ya kitendawili, ati akuja aongoze sisi. Hapana nani, hiyo ni madharau. Hapana, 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 hiyo ni matusi. No, hapana. Hiyo haiwezekani. Ama ni aje watu wa Kirigiti? Sisi ni watu ya wera ni wera, ama sisi ni watu ya kitendawili? Sisi ni watu ya wera ni wera. Sisi watu wa wera ni wera. Hawa watu wawache kutudharau bwana. Hiyo ni madharau makubwa. Hiyo ni matusi. Hata huyu jamaa amesema ni madharau. Hiyo ni madharau. Hawa watu wakwende. Hiyo mtu ya kitendawili afunge virago akwende nyumbani. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tumekubaliana? Hata mimi niwaulize, huyo mtu ya kitendawili atajua mahali ya kuanzisha mambo ya barabara? Anajua mahali tumefikisha mambo ya TTI? Anajua mahali tumefikisha mambo ya maji? Si huyo anataka kuja kutupotezea wakati? Afunge barabara aende wapi? Aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hapa niko na viongozi wengine. Wacha nianze na Kang'ata wa Barua. Hapa tuko na Kang'ata wa Barua.
Watu wa Kirigiti, habari zenyu? Nimemletea ngeithi kuma Murang'a, nĩ mwacinyita? Salamu kutoka Murang'a umeshika? Nimuulize, mimi nilikuwa chief whip wa Senate, si ndio? Nikaandikia president barua. Ilikuwa ya ukweli ama ya uongo? BBI ilianguka ama haikuanguka? Sasa mimi next week naandika barua ingine kwa Uhuru, nimwelezee ya kwamba Raila Odinga atashindwa na William Ruto. Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Nĩ mũkũrũgama na Ruto tondũ wa Murang'a? Thengio mũno.
Haya, kuna muungwana anaitwa Wamumbi. Wapi Wamumbi? Haya, wacha Jango. Wacha Jango Wainaina asimame hapo. Anatafuta kiti.
Hey, hey, hey. Kirigiti. Asante, asante. Haya, haya, haya. Kirigiti, hey. Kirigiti, ah. Haya, haya. Nataka kusikia nduru ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto. Haya, haya, haya. Nataka kusikia nduru ya gavana wa nne wa Kiambu, Patrick Wainaina Wajango. Haya. Haya, mpango ni bottoms up. Haya, kidogo tu, kidogo tu niwaeleze. Andũ akwa Kiambu, Kiambu, nawaambia hivi, hapa kuna mzee anaitwa Chief Hustler. Chief Hustler anajua kufanya kazi? Wacha nione kwa mkono. Chief Hustler anajua kufanya kazi? Haya. Wainaina Wajango anajua kufanya kazi? Alafu uweke Chief Hustler na Jango pamoja, Chief Hustler akiwa preso na Jango akiwa gavana. Kiambu will never be the same again. Kenya will never be the same again. Asanteni sana. Wajango, eh! Wanajango, ah! I love you, I love you. Thank you guys. Thank you guys. Asanteni. Mungu ambariki.
Haya, niko hapa na mheshimiwa baba yao, huyu baba yao ama nani huyu? Huyu kwanza kijana, wacha huyu kijana kwanza aongee. Anaitwa nani huyu jamaa? Tangaza jina yako wewe.
UDA! UDA!
Naitwa Karanja wa Mombi, MP Kiambu, tunapeleka Ruto ndani, ndani, ndani kabisa, ndani, ndani, ndani kabisa. Hey!
Watu wa Karigiti, hey! Hey! Mtachagua Ruto? Wale walitafanya nini? Mimi naitwa Mheshimiwa Ikonya Mwaleti, MP 2022. Hey!
Andũ a Karigiti mũrĩega? Twauga harambee mũkauga UDA. Harambee! Harambee! UDA! Andũ a Karigiti mũtuĩte cira. Njamba nĩ ĩno. William Ruto nĩwe wanyu, nĩwe mũrenda, nĩwe wathurwo. Nyoniai na moko. Asante.
Andũ a Kĩrigiti mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mama nĩ ndamũrutĩra ngobia andũ a Kĩrigiti. Ndĩmwĩra nĩkĩ? Niĩ nĩ mũĩ twĩ mahacũra twĩkaga ciatha cia thayũ, na nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo ta rĩtwa rĩakwa nĩ auma gũkũ na ndunga njeci kanyamũ atĩ mathũkie mũcemanio, no njeci ya arĩa indo no yauga mũndũ nĩ hacũra. Kiambu nĩ hacũra, Kiambu nĩ hacũra, Mount Kenya nĩ hacũra. Nĩ mwendagĩrio guoya inyuĩ? Nĩ mũgũraga guoya? Mũndũ nĩ ũũ, ona aticwo, ona arumwo, ona agirio gũthiĩ kũrĩa Uganda, ona atunywo thigari. Rekei nyone kura cia Ruto. Asanteni sana.
Mheshimiwa Deputy President, ni shukurani sana vile umefaulu kukuja hapa Kirigiti. Hapa Kirigiti kuna shida moja. Hebu tuelewane. UDA! UDA! Kuna shida ya soko iko hapa. Hebu nyamazeni kwanza tafadhali. Bwana Mheshimiwa President, Deputy President, kuna shida ya soko ya watu wa Kirigiti hapa na wametuomba tuwaulizie, tafadhali usimame na hawa, na mimi nataka kuambia watu wa Kirigiti ya soko nitasimama na nyinyi. Na andũ a Kirigiti ndĩrenda ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ndekĩte mbere ya kũrutwo wabici nĩ ũndũ wa njamba ĩno, no tũkũrũgama nayo. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũrũgame na Ruto? Nĩ tũkũrũgama na Ruto? Oyai moko na igũrũ tũmuonie. Aya, asante sana.
Sasa ni watu wa Kirigiti. UDA! UDA! Nasimama woman rep hapa, sawa? Ruto! Ruto!
Tie! Njoera guoko gwakwa nĩ ũranyona. Njĩtagwo Karũngũ wa Thang'wa, seneta waku, na tuko na Ruto mpaka mwisho. Kana atĩa andũ aitũ? Si tuko pamoja?
Mungu abariki. Mimi seneta wako bila kupingwa. Asante. UDA, UDA, raundi hii tumesema ni Chalo na Ruto, au sio? Twende Chalo, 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 Ruto, Ruto, Ruto.
Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Kwa majina naitwa Refton. Mnajua Mungu Baba tuwaomba, Mungu Baba tuwaomba. Asanteni sana, munapata nafasi, nyamazeni msikie, sikizeni. Leo Mungu amekubali, mnaona the incoming senator Nairobi, nimetosha sijatosha? Nimetosha sijatosha? Kwa hivyo sisi tuko UDA, tuko na Mheshimiwa Ruto, tuko na bottom up. Vijana mko? Vijana mko? Asanteni sana.
Ruto eh! Ruto ah! Mheshimiwa, hao watu walikuwa wamenituma. Hawa watu wanasema mambo mawili, mambo ya soko, na wako na chama mzuri sana pia, wako na sacco ya bodaboda, wako na sacco ya tuktuk katika area hii, na pia wako na sacco ya mechanics, na wako na sacco ya watu wa koroga. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi tunaomba kwa sababu hao watu wamekuwa affected na COVID-19, uangalie maslahi yao ili na wao wafurahie kama Wanakenya wengine. Ruto eh! Ruto ah! Ruto eh! Ruto ah! Asante sana, asante sana.
Kirigiti UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA, tuwaonyeshe mpaka na mikono, tuonyeshe, tuonyeshe. Asanteni sana, tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Ruto eh! Ruto! Andũ a Kĩrigiti nĩ mũtuĩte itua atĩ tũrĩ a UDA na Hustler Nation. Niĩ ndĩramerire atĩrĩrĩ, ona manyingata Senate niĩ ndiragũagũa. Nĩguo tũkwenda atĩrĩrĩ, ona kwa mwana wa mũthĩni no kũnunge gĩtũngũrũ. Nĩguo Hustler eh! Hustler! Hustler eh! Hustler!
Haya, haya, haya. Kirigiti oye! Kirigiti oye! Mimi niko na message mbili. Message ya kwanza, jana na juzi tulikuwa na His Excellency kule Kisii. Sijaona kofia hata moja ya ODM. Kule tunasema ni UDA. Message ya pili, muko na option wakati huu wa kuchagua gavana wa maana Kiambu County. Yule gavana ambaye mlichagua ako na sura ya ODM. Sura yake hata ukiangalia na mwili ni ya ODM. Chagueni gavana wa maana, sio gavana Bonoko. Mujichunge. Asanteni sana.
UDA! UDA! Tumesema sisi zote ni Hustler Nation. Tusukume UDA na William Samoei Arap Ruto 2022 awe president wa Jamhuri ya Kenya.
Wangapi wanasema Ruto? Ruto, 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 Ruto. Kabisa.
Kiambu! Kiambu! UDA! UDA! Naitwa Ann kutoka Kiambu Town MCA.
Very good.
Asanteni Kiambu kwa kuitikia UDA. Naitwa Emma Wangare, incoming Women Rep Kiambu County.
Haya, wamama wako chonjo hapo.
UDA. Wanda.
Unataka kusimama gani? Watu wa Kirigiti, si mnajua tuko na stadium hapa karibu tunamaliza, na ile itafuata ni soko. Nimesema mjengewe hapa, na nimeambiwa ya kwamba kuna watu wa sacco, si ndio? Wale watu wote wa sacco hapa, mimi nimesikia watu wa sacco hapa Kirigiti, mimi nitawatafutia shilingi milioni 2 ya watu wa sacco wa hapa Kirigiti, sawa sawa. Alafu mtaniambia ni kina nani. Neguo, neguo. Lakini wewe unafikiria wewe pesa saa eh? Si utanyang'anywa hiyo pesa hapa? Si tutapanga mchana, tutakuja mchana. Watu wa Kirigiti, nyinyi ni watu wa maajabu. Hizi imekuwa usiku saa 1:30, bado tuko kwa mkutano. Si nyinyi ni watu wa maana sana? Si nyinyi ni watu wa Mungu? Tumekubaliana tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! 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 Huyu mama unataka, hebu panda basi hapo, useme majina yako, useme unaitwa nani? Panda, panda hapo juu. Haya, sema jina yako. Kwa hiyo microphone iko hapo, sema jina yako.
Vijana hoye!
Oye.
Vijana hoye! Kwa majina naitwa Munialo mwenyewe na mimi ni kiongozi ya wanavijana, wanabiashara wadogo. Wengi wenyu mnanijua kama Munialo wa Deko na ninakaa pale Tadas na kuna wamama hapa na vijana wenzangu. Asanteni sana kwa kuja. Kirigiti hoye! Kirigiti hoye! UDA! Hoye! UDA! UDA! Naitwa Wanjera wa Bogiga, Women Rep Kiambu.
Haya, asante sana. Bas, wacha tushukuru watu wa Kiambu, watu wa Kirigiti, asanteni sana, nawapenda sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana, asanteni sana. God bless you. Thank you very much. Asanteni sana, mubarikiwe. Mungu awabariki sana. Thank you very much, good people. Asanteni.